Lililonisikitisha kidogo na kunifadhaisha ni kitendo cha baadhi ya wawekezaji kwenye huu uwanja wa ndege wa KIA kuwa na hati ya kumiliki ardhi ya zaidi ya miaka 66 ndani ya eneo la uwanja katikati kabisa. Kama kwa mfano mnavyoona hapo nyuma, hawa ORYX wanayo hati ya kumiliki uwanja japo wako katikati kabisa ya huu uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Ni kitu cha ajabu kwa sababu hawa KIA wakiamua wakiziba barabara, hawa hawana mahala pa kupita kwa sababu hawawezi kuruka. Wakitaka kuruka TCAA nao watawauliza mnaruka mnakwenda wapi? Kwa hiyo hapa hawana njia ya kupita, lazima wapite kwenye eneo la uwanja wa ndege wa KIA. Na nimejaribu kuongea nao hawa watu wa KIA kwamba lazima sasa waanze taratibu za kawaida za kuongea nao hawa watu, hiyo hati yao kwa kweli ambayo iko katikati ya uwanja na iko katikati ya hati nyingine iweze kufutwa. Na naamini kwamba wataanza kufanya hiyo taratibu kwa sababu sio kitu cha kawaida. Miaka karibu 50 iliyopita umetangazwa kama ni eneo la uwanja wa ndege. Mwaka 1971 kiwanja cha kwanza chenye urefu wa mita 1800 kikajengwa na ndege zikaanza kuruka. Lakini kipindi hicho mwaka 71 ndio huyu naye kwa mbinu zake akatafuta na hati humo katikati, akijua kabisa kwamba limeshatangazwa kama eneo la uwanja wa serikali, naye akatafuta hati. Akapata hati hiyo mwaka 75 nadhani. Akapata hati mwaka 75 akijua kabisa hili ni eneo la serikali. Na wakati huo walikuwa wameshaanza hii hawa KADCO, kwa maana hiyo KIA kipindi hicho walikuwa wameshaanza process za kupata hati. Na process za kiserikali haziendi haraka kama za watu binafsi. Kwa hiyo walianza toka mwaka 69 kufuatilia hati kwa taratibu za kiserikali. Wamekuja kuipata hati mwaka 2005. Wakati hawa wamepata toka mwaka 77, 75 wamepata hati hiyo ya miaka 66 nadhani. 2005 wameongezewa tena miaka mingine 33. Hicho ni kitu ambacho tunaona kama kina mashaka na kina walakini na kinaonyesha mazingira fulani ambayo si sahihi sana. Huko sitaki kuingia, lakini ninachotaka ni kwamba hawa watu wenzetu hawa wa ORYX tunawapenda, tunawahitaji kama wawekezaji ndani ya uwanja huu, lakini tunataka wawe wapangaji. Wawe wapangaji kama Puma walivyo, ni wapangaji, wanalipa rent na wanalipa tozo mbalimbali nyingine zinazohusika. Na wao wawe hivyo, wasijimilikishe kiardhi hivyo kiujanja ujanja, halafu wakaanza kutusumbua sumbua. Na mpaka sasa hivi wametengeneza restaurant ambayo inatumika na watu wote. Wanaweza kaamua siku nyingine wanafunga, siku nyingine wanafungua, lakini hawajui kwamba wanatumia barabara ambayo ni mali ya kiwanja. Kwa hiyo tunataka hilo swala lifuatiliwe na lirekebishwe. Katika hilo tuko serious. Tunataka hilo swala lifuatiliwe na nimeshawaelekeza uongozi wa KADCO kuhakikisha wanafuatilia hilo swala liishe mara moja. Tuna changamoto katika viwanja vyetu vingi. Vina mipaka iliyo rasmi, lakini namna ya kuilinda kunakuwa na shida. Wananchi wanaona kama ni sehemu ya kuingilia. Niliwahi kuongea kipindi fulani nikashangaa kwamba kwa nini wanaingilia ingilia mipaka ya watu wa Lerwe, wanaingilia mipaka ya viwanja vya ndege, lakini maviwanja ya jeshi yamejaa tu, lakini hawawezi kuingia. Hakuna aliyetoa jibu. Lakini nataka tu kusisitiza kwamba viwanja vyote ambavyo ni vya serikali havitakiwi vivamiwe kiholela.
Na sisi tunaona ni agizo moja muhimu kwa sababu kwa ile eneo jinsi lilivyo ni kwamba cha kwanza liko ndani karibu sana na uwanja na eneo la abiria ambao ni hatari sana kuwa na kituo cha mafuta katika eneo hilo, lakini pia liko barabarani kabisa ambapo viongozi mbalimbali wanapoingia uwanjani na kutoka, abiria na wageni mbalimbali wanapita hapo. Sasa kutokana na masuala ya kiusalama yaliyopo sasa hivi na matishio ya kiugaidi, nadhani kwamba si eneo salama sana kuwa na kituo cha mafuta katika eneo kama hili.
Sasa hili swala anayeweza kulizungumzia ni mkurugenzi ambaye ndio msemaji wa kampuni. Nafikiri mngempata yeye ingekuwa ni vizuri zaidi, mngepata taarifa ambazo